Anasema Amir al-Mu'minin, ashadu dhunubin mastahana bihi sahibu. Maneno mafupi, anasema kwamba dhambi kubwa na dhambi nzito na dhambi mbaya, madhambi yote ni mabaya, madhambi yote ni makubwa, madhambi yote si mazuri, kwa sababu unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema dhambi kubwa na mbaya ni ile dhambi ambayo yule mwenye kuifanya anaidharau. Sina namsengenya tu huyu tu wenyewe maskini, yani anaona ni dhambi nyepesi, anaona si lolote si chochote kufanya lile kosa. Hii ndiyo dhambi mbaya. Pale unapoona dhambi ni ndogo, dhambi pengine ni jambo la kawaida umelifanya kwako, kwa sababu usiangalie udogo wa dhambi, uangalie nani unamwasi, hii dhambi unamfanyia nani. Amir al-Mu'minin anasema ashadu dhunubi, dhambi mbaya, dhambi kubwa, mastahana bihi sahibuhu, ni ile dhambi ambayo yule mwenye kuifanya anaidharau, yule mwenye kuifanya anaona kwamba la, mimi jambo la kawaida hili la, kwa vile unamwasi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukidharau dhambi hii inakupelekea wewe kuwa na kibri, kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba. Ukidharau dhambi hujue kwamba unamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhambi yoyote usije ukadharau kwamba hili kosa nalolifanya ni dogo, mema mengi nishafanya, kosa hili tu. Kwani hata Iblisi hajafanya madhambi ya kuzini wala kulewa wala kuvuta bangi wala kuua wala kudhulumu. La, alisema vipi? Ana khairum minhu. Angalia matamshi haya, ana khairum minhu khalaqtani min nur au min nar, mimi ameniumba kwa moto. Akaleta dharau. Basi Ibilisi alidharau, alileta dharau, alimdharau mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, kwamba yeye ameumbwa kwa moto, yeye ni mtukufu, yeye ni mbora, yeye ameishi na malaika. Sema la, mimi ni bora, siwezi kumsujudia huyu. Dhambi hii ikawa ni sababu yeye kuwa ni akafukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatolewa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mbaya mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo usije ukadharau dhambi, pengine hiyo unayodharau ya kuangamia kwako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.